Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Angel TV, kama kawaida leo tuko katika baa ya Saja na tumekuja na wana KIWAWASO kama kawaida, wamekuja kuleta elimu kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kuendesha huduma ya upimaji, na wamejitokeza kwa wingi wahudumu wa hapa kwa ajili ya kucheki afya zao, na hebu tumsikilize mmoja wapo kati ya wale waliojitokeza kupima afya zao. Karibu.
Kuna huduma ambayo ipo pale serikalini inawahusu watu ambao wamepima afya. Kama nilivyosema mwanzo, nitalizungumza mwishoni. Kwa kuwa sisi tupo kwenye mazingira hatarishi, mazingira magumu, serikali imeandaa mpango wa kupima afya watu ambao wapo kwenye mazingira hatarishi, na unatakiwa upimwe. Ukipimwa ukikuta hauna maambukizi, pima mara mbili, ukikuta hauna nini jamani? Mbona mnanijibu hamna nini? Ukipimwa ukikuta hauna maambukizi, utashauriwa uanzishiwe dawa. Mwanaelewa jamani? Utashauriwa uanzishiwe nini? Kama utayari kuanzishiwa dawa, utakunywa hiyo dawa mpaka utakapoamua kuacha kufanya ngono. Yaani sasa mimi saizi nimeamua nataka nikae na familia yangu, nimeamua kuacha kufanya ngono, ndipo utaacha kunywa hiyo dawa. Eleweka vizuri. Hiyo dawa ipo na ipo pale serikalini na imefika. Na kwa nini wanakuanzishia hiyo dawa? Wanakuanzishia hiyo dawa kwa watu ambao wako kwenye mazingira hatarishi, ili asije akapata maambukizi hata kama atafanya mapenzi na mtu mwenye maambukizi. Hivi mmenielewa vizuri? Yaani utaanzishia hiyo dawa ili hata kama utafanya mapenzi na mtu mwenyewe hana maambukizi, hata kama hujatumia kondomu hautapata maambukizi. Kwa hiyo ni wewe kuiai kutumia hiyo dawa, na unapimwa mara mbili. Ukipimwa mara mbili ukikuta hauna maambukizi utaiari kama wakuanzishia dawa mpaka utakunywa hiyo dawa mpaka utakapoamua siku moja, sasa mimi saizi nimeacha kufanya ngono na nataka niendelee na maisha yangu mengine. Kwa hiyo utaamua kuacha hiyo dawa. Kwa hiyo kama uko tayari utakuja pale serikalini, utawakuta wahusika pale. Ni dawa nzuri tu.
Kwa ambao mnaoitaka hii huduma. Sawa. Baada ya kumaliza hapa naomba tuonane. Nataka tuonane na nyinyi wanaohitaji hii huduma. Sawa.
Umesikia? Naendelea kuielezea hii dawa kidogo. Ni dawa nzuri kwa sababu gani? Serikali imeona kwamba maambukizi yanazidi kuongezeka, na uzuri wa hii dawa, kama una ukimwi utabaki wewe kuwa na ukimwi wako, kama hauna ukimwi wewe utabaki kuwa huna nini? Ukimwi. Kwa hiyo lazima tukupime afya kwanza, tujue una maambukizi au hauna maambukizi. Hapo ndio kwenye watu wanaleta shida hapo, sababu watu saizi kupima wanaogopa. Kwa nini tunakwambia upime afya yako? Kuna faida nyingi sana ya kupima afya, alafu kuna hasara ya kutokupima afya. Yaani kuitambua hali yako kuna faida na kuna hasara ya kutoitambua hali yako. Kwa sababu ukipima afya yako ukajikuta una maambukizi, unaweza ukaishi miaka mingi kidogo kuliko usipopima afya alafu ukaendelea kuishi na maambukizi, utaishi miaka michache. Kwa nini nasema hivyo? Ukipima afya yako ukikuta una maambukizi kwa saizi, tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma ilikuwa mtu akipima afya akikuta na maambukizi lazima tuangalie CD4 zake, yaani zile kinga za mwili zimepungua, zimefika hadi 200 kule. Lakini saizi punde tu utakapopima afya na tukakupima CD4 zako ziko ngapi, kuna dawa lazima uanzishie dawa. Kama ni siku hiyo au siku yake ya pili unaanzishiwa dawa. Tofauti na kipindi cha nyuma mpaka mtu awe amechoka, yani anakaribia kufa kufa ndo anaanzisha dawa. Lakini sasa hizi unaanzisha dawa na nguvu zako hivyo ili uendelee kuwa na nguvu na siku zako zote na maisha yafanye nini? Yaendelee. Hiyo ndio faida ya kupima. Lakini hasara ya kutokupima, utapima utakuwa na maambukizi. Ukipata maambukizi, zile virusi, yani wale virus wataanza kushambulia seli zako.
Wataanza kushambulia CD4 zako. CD4 zako zitashuka kama zilikuwa, kwa sababu kawaida CD4 za mwanadamu zinaanzia 1200, 1500 mpaka 2000 na wengine zinaendelea huko mbele. Kwa hiyo sasa CD4 wakishambuliwa na wale virus na wale na virusi vya ukimwi vikishambulia CD4 zako, CD4 zako zitakaposhuka, magonjwa nyemelezi yataingia. Sisi tunafahamu magonjwa nyemelezi jamani? Yale magonjwa nyemelezi yakiingia, ndipo mwili wako utaanza kudhoofika, kwa sababu tayari CD4 zako zimeshuka. Lakini kama ulingekuwa umepima mapema, wale jamaa ukaanzishiwa dawa, na utakapokuwa umeanzishia dawa, wale jamaa kazi yao ni kwenda kufubaza vile virusi. Kwa hiyo magonjwa nyemelezi hayata kushambulia, mwili wako utakuwa strong, utakuwa na nguvu zote na utaishi maisha miaka mingi. Sawa? Tuna watu wengi tunao pale. Saizi wana miaka zaidi ya 15, miaka 20. Yaani mtu alishaanza dawa ana miaka 25, miaka 15, miaka 10. Kwa sababu gani? Alianza mapema. Kwa hiyo tunashauri tupime afya mapema ili tujikinge. Sababu ukijua afya yako utajikinga, na kama ukijua afya yako utaanzisha hiyo dawa. Kama Mungu amekujalia haujapata maambukizi, ndio utakunywa hiyo dawa, utafanya mapenzi yako salama kabisa, sababu ile dawa itakusaidia na unakunywa kama maisha, yani kama nilivyosema kila siku. Kwa hiyo kwa wale ambao watapata hiyo huduma, mtapenda hiyo huduma, mnaweza mkabaki tukajadiliana ili tukawaanzishia tujue tunafanyaje. Sawa jamani? Sisi tunataka tujikinge ili maisha yaendelee. Maisha yako wewe ni muhimu sana. Uhai wako ni wewe muhimu sana kuliko pesa. Pesa ni mziada tu kwa ajili ya maisha yako madogo madogo, lakini uhai wa kwako wewe ni muhimu sana. Kwa hiyo please please please, fanya ngono salama. Tumefundishwa hapa habari ya matumizi sahihi ya kondom. Tumejua tumia kondom kwa mtu yoyote yule ili ujikinge na maambukizi. Atakupa 50,000, atakupa laki, lakini utakachoambulia utateseka maisha yako yote. Lakini tumia kondom. Kondom zenyewe zipo tu za bure. Penda kondom za bure, tupigie simu bwana, leo nataka kondom, na leo tutagawa. Tumekuja nazo chache chache hapa, tutazigawa ili muendelee kondom. Siku zingine zimeisha, mnapigia simu jamani, leo tunahitaji kondom. Tunaita kondom, tunawagawia, mnaendelea kutumia kondom bure. Sawa jamani, tujikinge afya yetu ili maisha yaendelee. Asante kwa kutusikiliza. Kama kuna maswali naomba mtuulize kabla hatujaondoka. Ndio kaka.
Muende kupima.
Kama kuna maswali tuulizeni kabla hatujaondoka, sababu tumezungumza mengi.
Ametangulia yule pale.
Dada karibu.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu hizo dawa, ina maana hata mtu akiwa mjamzito anaruhusiwa kutumia?
Mwingine? Ulizeni maswali. Wamefundisha masomo mengi hapa, lakini mmekaa kimya, maswali hamjauliza mengi. Sijui mnaogopana nyewe kwa wenyewe, sijui mnaogopa changamoto, sijaelewa. Kwa inawezekana kuna sehemu hauelewi vizuri, kuna swali linakutatiza, kuna jambo linakutatiza, unauliza ili ujue nini cha kufanya. Unaelewa jamani? Ukiwa muoga alafu kuna jambo linakutatiza, mwisho wa siku itafika alafu karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza kwa niaba marafiki zangu wadogo zangu hapa. Kwa sababu mimi nimesikia mtaani huko kwamba mtu akishazoea kufanya ngono kinyume na maumbile, kuacha inakuwa ni kazi sana, ambayo anasikia ni burudani moja ya kimataifa. Sasa kwa yule ambaye ameshazoea alafu anashindwa kuacha, atatumia mbinu gani ili aweze kuacha?
Asante. Jamani, tunao madaktari ambao wanasema na saikolojia. Sawa? Kwa sababu kwa wenzetu kwa kipindi cha nyuma kidogo walikuwa wanafanya biashara ya ngono, anafanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Sawa? Jumamosi, Jumapili anafanya ni kazi ya kufanyiwa check up. Sawa? Wakati miaka mingapi imepita, 2007 tulishakuwa na wadada wale wanaofanya biashara, wakatuambia wao walikuwa wanaenda wanapigwa bomba. Bomba ni mchanganyiko wa madawa ambao walikuwa wanapewa tiba ile, wanapewa na dawa ambazo za kurudisha elastic. Lakini sasa kwa wewe mwenzangu wale ulionayo, na kwa kipindi cha 17 kwa bomba moja kwa ni shilingi 90,000. Sawa, 2012 likawa ni 180,000 bomba moja. Alafu unapotakiwa katibiwe, utakiwa upigwe bomba 3 ama 4. Shilingi ngapi hapo? Wewe una hela kwenda kufanyiwa hivyo?
Unaona vizuri? Kwa hiyo ukitaka kuacha unamfuata mmoja hapa kati ya watu ambao wako hapa, tunaacha namba za simu, unapiga simu bana, leye mimi nina shida hii hapa. Sawa, I say Malinda hamna kipya. Unaona vizuri? Mimi nakuunganisha kwa wale wataalamu wa saikolojia wanaopatikana kituo cha afya, wao watakuunganisha kwa daraja lingine, utaenda utawekwa kisaikolojia vizuri yani. Unaona vizuri? Kwa sababu hawezi akakwambia acha, basi hawezi akakwambia acha, hawezi akakwambia acha wakati hajaanza kukupa mbinu za kusaidia kwanza. Kwa kusaidia lazima kwanza wakuweke moja kisaikolojia, wakupe madhara ya kiundani zaidi. Sisi hapa tumeleta juu juu, wale watu watakupa madhara ya kiundani zaidi, afu ndo wataanza kukupa na tiba ambazo zitakazo kurudisha kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo inawezekana. Asante.
Tumeelewa jamani? Pia kuna changamoto nyingi mnakutana nazo, unyanyasaji wa kijinsia. Hivi mnaelewa maana unyanyasaji wa kijinsia? Unaenda na mwanaume chumbani, mmekubaliana, anakulazimisha au anafanya tendo na wewe, hakupi pesa. Unanielewa? Au anakupiga na vibao, amefanya pesa na wewe, afu anakutandika na vibao, afu anaondoka zake kibouncer bouncer. Kwa hiyo mambo hayo kama yanatokea, chukua namba hapa, wasiliana nao. Sisi tunajua hizo kesi tunazipeleka wapi. Unaelewa jamani?
Ndio.
Kwa sababu hizi kesi ni nyingi sana, tunazielewa. Huo tunaita unyanyasaji wa kijinsia. Alafu huwa tunakuaga na vikao na watu kama nyie kwenye taasisi nyingine kuchukua changamoto. Na tutakapokuwa tunamaliza hapa, kwa sababu hawa Angel TV wako hapa, utakapofungua simu yako baadaye watakapokuwa wamezirushia hizi clip, ukiandika sisi kwenye simu za YouTube mtaandika Angel pale, Angel TV Tunduma online, utasikia Kiwaso Group. Haya yote ambayo tulikuwa tukiyaelimisha hapa utayakuta pale. Sawa jamani? Na yule mtu ambaye anaweza akawa anajiamini, anaweza akazungumza changamoto anazokutana nazo, watawahoji, watamhoji na meneja pale jinsi anavyofanya kazi hapo, watamhoji na mtu yeyote atachagua, kama ni matron au nani, aongee naye, waongee naye, wamuoji, ili baadaye ikirushwa mtandaoni huko mambo yakae sawa. Sawa jamani? Sisi wale ambao tunahitaji huduma ile ambayo tumesema ile ya dawa, tutabaki sisi bado tupo hapa ndani, tutabaki tuzungumze. Wawezeshaji wengine kama kuna swala la kuchangia, mchangie haraka haraka kabla sijafunga kipindi cha leo. Lakini
Jamani, habari ya muda. Mimi nataka kusema swala la kulinda afya yako ni jukumu lako wewe mwenyewe, sio la mtu mwingine. Mara nyingi sana, maana mimi ni mzinzi tena mzinzi niliyopitiliza. Unamchukua mwanamke unaenda naye, unazungumza swala la kondomu, anasema sijui wewe. Kwa maana maisha yake yote anakuachia wewe, yani wewe ndio muamulie. Nachotaka kusema tuwe na maamuzi juu ya maisha yetu. Ukiniambia hujui mimi nitafanya ninavyotaka, au sio? Mimi nitafanya ninavyotaka. Ni jambo zuri sana kuwa na maamuzi. Limezungumzwa swala la kuandaana hapa. Mara fulani nilienda sehemu nikampenda mwanamke alikuwa vizuri. Sikumwandaa wala hata kumwandaa, nilivamia. Katikati ya shughuli nilikuta kondomu imeshakuwa bangia huko juu. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana vya kuangalia. Usiseme sijui wewe. Ina maana mimi nikuamulie kila kitu kwenye maisha yako. Sio kweli, hatuwezi kufika. Tuwe waangalifu, kila mtu ajaribu kujisimamia ili tuweze kwenda. Sawa jamani? Tuwe waangalifu. Tena sana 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 sana. Ni hayo tu.
Sabina
Mimi nashukuru kwa kusikiliza jamani. Naomba tuyazingatie tuliyojifunza. Wewe hapo ulipo ni rais wa familia yako. Yaani utakapochezea maisha yako ndio utachezea na familia yako nyuma. Naomba tuwe makini sana. Asante kwa kutusikiliza.
Jack saidia.
Jamani, tunashukuru kwa kuwasikiliza. Kama nilivyosema mwanzo, naomba tuyafanyie kazi haya kwa sababu ndio msingi wa maisha yetu. Tuna familia ambalo ni la muhimu, naomba ulifanyie kazi kwa undani zaidi. Yaani tunaacha namba za simu hapa, mwenye changamoto yoyote tunaomba tuonane naye au achukue namba ya simu tuweze kuwasiliana naye, maanake kuna mtu mwingine kujiweka wazi hapa anaweza kuwa ameshindwa. Kwa maana hiyo, naomba unachukua namba ya simu, unamtafuta mmoja kati ya hawa hapa, nafikiri wote wataacha namba za simu, unafanya mawasiliano naye kutafuta mbinu ya kuweza kusaidia zaidi.
Katibu.
Jamani, hongereni kwa usikivu wenu. Leo naona mmetulia sana. Najua mtakuwa mmesikiliza vizuri na mmeelewa yale mliyofundishwa. Kwa hiyo cha msingi tufuate njia sahihi ili tuweze kuwa na maisha marefu. Asanteni.
Yohana.
Asante. Nani anapenda kufanya ngono bila kinga, bila kondomu?
Nani anayependa au nani mwenye apendi? Mimi napenda kufanya bila kondomu kwa sababu kula pipi na karatasi yake yani wala inogi. Sasa kama unataka ufanye hivyo, basi njoo upime afya. Ukishapima afya, uanzishiwe dozi, basi kula pipi na nini? Fungua pipi, nyonya. Au sio? Au sio mwenyekiti? Kwa sababu mimi mwenyewe hapa kwanza mimi mwenyewe naenda kupima afya sasa. Mimi sitaki kutumia kondomu, kwanza inaniwasha.
Afu huduma ni bure, hamna pesa yoyote. Huduma ni bure, hamna pesa yoyote, huduma ni bure. Kwa hiyo sasa karibu dada.
Kwa hiyo hapa leo hampimi. Afya hatupimi.
Nataka tupime.
Hapa. Tunapima hapa.
Ni wangapi wanasema tunataka tupime sasa hivi?
Kwenye kupima wote napigia.
Unataka kupima wewe?
Ukikabilia kupima hata majibu
Wasiliana na watu basi waje wafanye.
Niambie nani? Sio kaanza kuuza. Ah, ndege ataenda kupima.
Jamani, mambo vipi? Jamani, naomba na nisikilizeni basi.
Nani basi?
Ngoja mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Wewe.
Nani basi?
Ah, wewe na
Tuwasubirie zingine, tuwajia zingine. Jamani, naomba tusikilizane basi.
kondomu.
Naomba tuwasiliane na
Eh?
wale watu wanaopima afya.
Huwa anachonga hapo makondomu.
Leo ilikuwa weekend kidogo, lakini sasa tuangalie kama uwezekano wa kufika hapa kwa sababu muda bado upo.
Uze una shilingi ngapi? Uze. Una shilingi ngapi?
Saa ngapi?
Nipe hata 15,000.
Moja. Sawa jamani? Na promise kitu kimoja. Tufanye kwa sababu leo ni weekend, kazi wahudumu wengi wanakuwa hawapo, ndio maana tumeshinda kuja nao hapa. Jumatatu kesho kutwa. Leo ni bahati.
Nataka wewe anajimalizia.
Ukubwa. Ndio maana tusaidie.
Habari yako dada? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Veronica James Msoma.
Okay. Na vipi leo wana KIWAWASO wamekuja kutoa elimu ya kuhusu kweli kuhusu ukimwi na wamefundisha matumizi sahihi ya kondom. Labda wewe katika mafunzo ya leo umejifunza nini?
Kiukweli wamefundisha vizuri na mimi pia nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu na nimefurahia huduma yao.
Umefurahia. Na wewe nilikuona katika foleni pale katika wale ambao walijitokeza kwenda kupima afya zao, labda kwa sababu ni wachache sana ambao wanakuwa na uwezo wa kujitolea au kujitoa kwenda kucheki afya, imekuwa ni swala gumu sana. Wewe umesukumwa na nini mpaka umeamua kufanya maamuzi ya kwenda kucheki afya yako?
Nadhani kiujumla ni mafundisho ambayo tunapatiwa wakati ukikaa ukasikiliza jinsi unavyofundishwa, ndio kitu ambacho kimenishawishi mimi kunifanya nione umuhimu wa kujua afya yangu.
Okay. Vipi ulipokutana na mhudumu, umekutana na labda kuna kitu chochote ambacho umekutana cha kukushtua au cha tofauti ambacho au umehamasishwa kwamba siku nyingine uendelee kupima au ndio umekata tamaa leo utapima tena?
Sasa 1500 ulinacho hapo?
Nimehamasika na siwezi kukaa kimya kwa hata wale wenzangu ambao ni waoga nitawashauri waende kupima afya zao ili kujua afya zao.
Sasa
Na nimependa mhudumu ametuhudumia vizuri kabisa, ametupima
Swali langu la mwisho, kwa sababu nimekutana na mabinti wenzako hapa, wamesema kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zinawapata ikiwepo makubaliano, kwa sababu unakuta mtu amekubaliana na mwanaume, lakini katika makubaliano yao labda walikubaliana watumie kinga, lakini wakishafika katika faragha mwanaume anabadilika, hataki tena kutumia kinga. Wewe kama binti ambaye unaweza kuwapa ushauri mabinti wenzako, labda unaweza kuwapa ushauri gani ili kuepukana na hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Kwanza mimi ninachotaka, kwa sababu kwenye upande wa hilo swala sio changamoto tu ndogo ambayo sisi tunaipata, na isitoshe sometimes tunatamani hata tupate msaada ambao unaweza ukawa ukapatikana mtu wa kutusikiliza. Yaani sio tu kukubaliana kwenye upande wa kutumia kinga, mtu anaweza akakulazimisha hata kukuingizia sehemu ya siri, kisa tu mpo naye kwenye faragha huko, basi anaamua kufanya anachojisikia. Kwa hiyo mimi kwa mabinti wenzangu, kitu ambacho nawashauri, kwa sababu kuna kuta vishawishi, unakuta anafika pale anakwambia mara mimi sijabeba kinga sijui nini. Kwa ni muhimu hata sisi wanawake kujizatiti, unaenda na kinga zako mwenyewe, ukifika ukiona umeshindana naye kweli amekataa kabisa na kinga ameziona, ni vyema ukaachana naye, na hata kama pesa yake ulichukua unamrudishia.
Sawa sawa. Na pia labda wewe umeiona kondomu ya kike?
Ndio.
Umeiona na zinapatikana kiurahisi?
Hapana.
Kwa hiyo wito wako kwa serikali ijaribu kuzileta, kuzisambaza kwenye sehemu kama hizi ili muweze kupata kiurahisi, si ndivyo?
Mimi naanza kudaiwa baa mimi.
Ndugu mtazamaji wa na mfuatiliaji wa channel yetu ya Angel TV, hivi ndivyo ilivyokuwa leo katika baa hii ya Saja. Karibu, endelea kutazama channel yetu ya Angel TV. Usisahau kucomment, kusubscribe na kuweka maoni yako hapo chini. Ciao.